Kati ya watu 19 waliofariki siku ya jana katika ajali ya Precision ambayo ilitokea kule mkoani Kagera, eneo la Bukoba, Ziwa Victoria. Watu wawili ni mtu na dada yake wa familia moja, Anet Bitea pamoja na Atulinda Bitea. Tumefika hili eneo la Sinza Mori kwa ajili ya kuongea na familia na tumekutana na baba yao ambaye atajitambulisha jina lake na atatuambia mawili matatu kuhusiana na msiba huu. Mzee, pole sana.
Asante sana. Kwanza nashukuru kuja kutupa coverage hii. Mimi naitwa Bitea Charles Rutataza. Kwa kweli tumepokea kwa majonzi makubwa, wala hatuwezi kueleza jinsi tulivyoumia. Binti zetu walikuwa wanakwenda Kagera. Kagera awali tulipata msiba, dada yao alifiwa na baba mkwe wake. Sasa hawa wakaona ni vyema kumfariji dada yao, wakaomba ruksa makazini. Anet alikuwa anafanya TRA, Alinda Atu anafanya National Health Insurance Fund Morogoro, huyu alikuwa Morogoro. Kwa hiyo wakaomba ruksa waende kumsindikiza, kumfariji dada yao. Sasa ndio hayo yakatokea, wakapanda Precision. Basi mengine
Na taarifa za ajali hii ya jana ya Precision ulizipata majira ya saa ngapi?
mimi kwa kweli nichelewa kuzipata, labda saa 6 au 7 hivi. Ndivyo nilipopata.
Atulinda pamoja na ndugu yake Anet, mara ya mwisho ulizungumza nao lini?
Nilizungumza nao kabla hawajaenda, waliniaga, baba tunakwenda, na mimi nikasema nenda salama, Mungu awalinde. Actually walikuwa wanakwenda kutuwakilisha sisi familia ambao tuko Dar es Salaam kwa ujumla, walikuwa wanatuwakilisha.
Na mpaka sasa hivi labda utaratibu wa mazishi ukoje kwa upande wa familia? Tunajua Anet aliolewa pia, lakini Atulinda pia aliolewa. Labda nyie kama familia ya Bitea utaratibu wenu ukoje mpaka sasa hivi?
Utaratibu tumepanga ni kwamba wote kweli wana waume, tutawazika. Mmoja Atu yeye aliacha wili, akasema mimi nikizikwa, bahati mbaya mama yao alishafariki kama miaka 9 iliyopita.
Pole sana.
Kwa hiyo akasema mimi nikifa mnizike karibu na kaburi la mama yangu
Ni wapi?
Bukoba, Bukoba Rutunga, kijiji kinaitwa Bwera Rutunga. Kwa hiyo alisema kwamba yeye akifa azikwe karibu na mama yake. Na bahati nzuri tulipozungumza na mume wake, mume wake akasema yeye hana pingamizi kwa sababu na yeye hayo maneno alikuwa anamueleza. Kwa hiyo tutamzika nyumbani kwangu. Kwa kawaida wa haya, mtu akishaolewa akalipiwa mahali anazikwa kwa mume wake. Kwa hiyo Anet yeye kwa kuwa ni kijiji cha karibu, yeye ana mume wake na nini, huyo takwenda kumzika kwa mume wake.
Pole sana mzee. Tunapenda pia kufahamu Anet pamoja na Atulinda wameacha watoto wangapi kwa kila mmoja?
Aneti ameacha watoto 4, Atulinda ameacha watoto 2.
Pole sana mzee.
Asante sana.
Na hao ni watoto wako wangapi kwenye familia? Yaani watoto wako wa kuwazaa Anet pamoja na Atulinda ni watoto wako wangapi?
Atulinda ni mtoto wa 3, Aneti ni mtoto wa 5
Kati ya watoto wangapi?
kati ya watoto 7.
Pole sana mzee.
Asante sana.
Huyo ni baba yake mzazi na Atulinda pamoja na Anet Bitea Charles kutoka hapa Sinza Mori. Ametuambia jinsi gani ambavyo wamepokea taarifa hizi za msiba wa mabinti zake wawili ambao walipata ajali siku ya jana katika mkoa wa Kagera kwenye ajali ya shirika la ndege la Precision.